Antiokia,
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa,
ikawa kwa muda wa mwaka mzima walikusanyika pamoja ya kanisa
wakawafundisha watu wengi,
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa wapi?
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapa Antiokia.
Wapi? Antiokia. Kwa hivyo Antiokia ndiyo sehemu kulianza Ukristo. Paulo alikwenda Antiokia yeye na Barnaba.
Dakika 5, dakika 5.
Alipofika kule, safi kabisa, hizo zinatosha kumsilimisha Ndacha. Alipofika kule akawaokota wanafunzi wote akawaingiza ndani ya kanisa na kuanza kuwafundisha.
Aira. Aira.
Baada ya hapo akawaita Wakristo hapo Antiokia. Baada ya kuona amepata wafuasi wengi, anawaambia nini? Wakorintho wa kwanza 4:15. Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 4:15 anaendelea kusema na inasomeka hivi.
Kwenda kwa maandiko tu. 4:15. Inasemaje?
Andiko inasema kwa ijapokuwa mna walimu 10, walimu 10 elimu katika Kristo.
Inasemaje? Ndiyo.
Wakorintho wa kwanza inasema kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10 elimu katika Kristo,
4:15. Nini? Kwa kuwa mna walimu wengi katika Kristo,
walakini hamna baba wengi,
walakini hamna baba wengi, maana
maana mimi ndiye niliyewaza
mimi ndiye niliyewazaa
Kimbia hapa
katika Kristo Yesu
katika Kristo Yesu. Paulo huyu anawaambia mimi ndiye niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
kwa njia ya Injili.
Kwa hivyo Ukristo kaanzisha yeye. Yehova Matatano ukurasa wa 127. Fungua. Wewe ukiingia kwenye vitabu na sisi tunaingia vitabu tu. Kama ni vitabu tumesoma hapa Biblia, hapa Qur'an, hapa mahali pengine hadithi na vitabu vyetu unavyovijua wewe viko hapa. Soma.
Andiko inasema wasomi
Nini? Wasomi
na wanazuoni wa Biblia wanasema wa mapepo majini wako wenye dini mbalimbali.
na wanaona Biblia wanasema nini? Hiyo hiyo 156. 156. Ukurasa 156.
Andiko inasema Ibilisi
Inasemaje? Hivi hapo juu kidogo. Mwanzo.
inasema watu wa kwanza kuitwa Wakristo duniani
Inasemaje? Watu wa kwanza kuitwa Wakristo duniani
ni wale waliokuwa wanafunzi wa
ni wale waliokuwa wanafunzi wa nani?
Paulo,
Watu wa kwanza kuitwa Wakristo ni wanafunzi wa nani?
wanafunzi wa Paulo.
Wakati Paulo alipokuwa hapa duniani, Yesu alikuwa?
Hakukuwa
Yesu alikuwa? Hakukuwa. Yesu hakuwa. Yesu aliwatabiri wakina Paulo wapi? 24:24 Mathayo Mtakatifu.
katika 24 Mathayo Mathayo inaendelea kusema
24 Mathayo Mtakatifu. Inasemaje?
andiko inasema 24 24 endelea kusema na inasema kama kwa maana watatokea Wakristo wa uongo, Wakristo wa uongo, Wakristo wa uongo
Nini? Niambie. Kwa maana watatokea kina nani? Watatokea kina nani? Hawa hapa wamekaa hapa. Watatokea Makristo wa uongo hawa hapa, wakishafika watafanyaje? Endelea.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Na manabii wa uongo watatokea, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kufanyaje?
wapate kuwapoteza, wapoteza, wapoteza.
Wapate kuwafanyaje? Hawa hapa Wakristo wamepoteza wote. Njoni msilimu leo hapo mpate uzima milele. Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Wamepoteza na hawa. Petro wa pili 2:1.
Katika Petro 2 inasema, Petro wa pili inaendelea kusema na inasema hivi.
2:1. Inasemaje? 2:1. Hapa.